Kwa malaya. Alafu na wachungaji nimeshasema walishagonga misumari mpaka kifo kitakapowatenga. Mama mmoja juzi amekuja ananiambia, mchungaji, naomba uniombee maombi magumu. Nafikiri mpaka hapo mmeyaelewa. Maombi magumu. Nikasema maombi gani magumu? Akasema wachungaji mlisema mpaka kifo kitakapotutenga, lakini nikimwangalia mume wangu sio wa kufa leo, ndio kwanza ana afya, lakini mateso ninayoyapata nitaishi nayo mpaka lini? Nyie wenyewe mliosema mpaka kifo, omba maombi magumu. Unafikiri ni maombi ya aina gani? Eti dada yangu. Yes. Akasema niombee mume wangu afe, maana hapa siwezi kutoka. Misumari ya wachungaji. Nikamwambia mama, hayo maombi unayosema kweli ni magumu, alafu umenipa kazi kumwombea mtu aliye mbali. Nikasema unaonaje tugeuze kibao? Kwa sababu Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema unaonaje badala ya kumwombea aliye mbali, na imani yangu sio kubwa kiasi hicho, niombe kwa wewe uliye karibu, nikuombee wewe ndio ufe upate kupumzika baada ya tabu zote. Akasema mchungaji, chonde chonde, sio hivyo, yatume kwake mwenyewe. Yaani yeye kufa hataki, yeye anataka mwenzake wai. Viumbe pasua kichwa. Fikiria huyu anaomba mume wake afe. Ndio maana mke wako akisema naenda kwenye maombi, saa nyingine muulize unaenda kuombea nini? Akikwambia naenda kumtafuta nabii, alama karare, kesho Mungu akuamshe ukaendelea na majukumu. Unaondoka asubuhi anakuuliza tena, kwa hiyo leo unatuachaje? Unatamani kusema 20,000 iliishia kwenye matembele. Acha hela. Lakini unaziacha hela, kumbe zinanunuliwa nyama anapelekewa, zinanunuliwa kuku wanapelekewa. Kuishi na malaya ni shida, tabu. Kuna mama mko hapa, moyo hauna amani, unasema nimemwacha peke yake, sijui huko nyuma. Tunasema tuombe, mtu anakazana tu, baba namkamata, namkamata. Unafikiri nakamata nani? Kumbe mume wake. Nakamata katika ulimwengu wa roho, nakamata. Unasema huyu baba kazama kiroho, namketisha chini, namketisha chini. Unasema anakatisha nani? Kumbe kamuke hakaamini. Unajua kuna watu hata ukimwambia twende ukapima afya, anasema nikapime ili iweje? Kama umepona unasema mimi ukimwi utakuwa haupo. Anasema ukimwi utakuwa haupo. Unamuuliza kwa nini? Anasema naishi na mwanaume bajaji, haina ruti, haichagui abiria wa kupakia na kushusha. Sasa kama ukimwi upo, mume wangu alishauzoa, alishanipa, nasubiri kufa. Kuna watu wanaishi wamekata tamaa. Kuna watu wanaishi hawana amani, wanajihisi wamepanda gari bovu, litakakofia ndo huko huko. Lakini nasema na wewe ambaye umesalimika, Mungu amekuleta hapa sio kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta hapa tuponye kichwa chako. Kiburi hakilipi. Maana wako watu wanasema, kwani nikifanya hivi atanifanya nini? Kwani nikifanya hivi atanifanya nini? Rafiki, kiburi hakilipi. Nitakuchambulia huko mbele kiburi kilivyo hasara kwenye maisha, maana ndicho kilichomponza hata shetani. Mpaka leo tuko na shetani anatusumbua, ni kwa sababu alifukuzwa kwenye Kile kiti kwa sababu ya nini? Kiburi. Na nitakwambia kiburi kinazaliwa na nini? Maana safari hii mimi nakuletea injili ya kishule, ya kibible, ya kimafundisho, alafu nitaliachia jembe likuletee injili ya kiuinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Tumegawana majukumu hapa. Alafu dada yangu ndo akufinyange finyange. Usikose kwenye semina, itakutengeneza. Kwa hiyo utapigwa shule asubuhi, utapigwa shule kiwanjani, utapigwa injili kiwanjani mpaka kieleweke. Kufika Jumapili, wewe kiumbe, usiwe yule Mungu anayejuta naye, uwe yule Mungu anayesema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Uwe mfano wa Mungu, lakini uwezi kwa mfano wa Mungu mpaka umeruhusu neno, umeruhusu maombi ya wana wa Mungu yakubadilishe, uishi kwa faida. Leo nimekwambia na kuwekea utangulizi tu, halafu shughuli inakuja huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tena jirani yako, mwambie wewe kiumbe, lisikie neno la Mungu. Naomba usimame. Naomba usimame. Leo nilikuwa nakupa utangulizi tu. Vifungu nilivyokwenda kuvisoma utakutana navyo huko mbele. Nitakapokuchambulia maisha ya Rehoboamu yalivyoponzwa na kiburi. Simama mahali ulipo,